Miwa watasalia kungoja malipo yao kutoka kwa serikali baada ya waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri kusema kuwa serikali itawakagua wakulima kabla ya malipo kufanywa. Kiunjuri alizungumza haya alipokuwa akizindua jopo kazi maalum la wanachama 17 ambalo litaangazia masuala ya wakulima.
Mchakato wa kuwalipa wakulima wa miwa deni yao ya bilioni 2.6 huenda ikachukua muda zaidi. Hii ni baada ya waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri kusema kuwa ukaguzi sharti ufanywe kwa kina kabla malipo kufanywa, ili taswira ya malipo gushi yaliyofanyika katika bodi ya nafaka NCPB isijirudie.
We want to establish whether these farmers also owes factories money. So that is already going on. We sent letters last week. The committee is already constituted, and I expect them to be on the ground on Monday as I tour those areas.
But I will also request through you, the Cabinet Secretary in charge of agriculture, that we embark on a program to start paying farmers so that we do not wait for the task force. As you are doing the same for the maize farmers, you do the same for the sugarcane farmers.
Waziri Mwangi Kiunjuri aliyesema haya wakati alipokuwa akizindua jopo kazi itakayoangazia masuala ya wakulima wa miwa. Jopo kazi hilo la watu 17 ambalo litaongozwa na Waziri Mwangi Kiunjuri na Gavana Kakamega Wycliffe Oparanya litatarajiwa kuandaa ripoti yao ndani ya siku 30 baada yao kuchapishwa kwa gazeti la serikali na mwanasheria mkuu Paul Kihara. Baadhi ya wanachama wa kamati hiyo ni gavana wa Migori Okoth Obado na mwenzake wa Kisumu Anyang' Nyong'o ambao watawakilisha baraza la magavana.
It was the desire of the president, I think, when he came to Kakamega and heard the outcry of the sugar farmers in the sugar belt, that by Christmas this year, this matter should be resolved.
And we have had several meetings with millers and with the representatives of the farmers. So we actually know where the problem is.
Wakati wa sherehe za Mashujaa, Rais Uhuru Kenyatta alihimiza kuwa jopo kazi hilo lihakikishe kuwa limebuni suluhu za changamoto za ukulima wa miwa ikiwemo uagizaji zaidi wa sukari na mazao ya chini ya miwa. Mjadala mkuu hata hivyo ambao unatarajiwa kujadiliwa pakubwa na jopo kazi hilo la sekta ya sukari ni ikiwa kampuni za serikali zinaweza kugeuzwa kuwa kampuni za kibinafsi. Tetesi ikiwa kuwa kampuni za serikali hazina usimamizi mzuri na wakati mwingi hukumbwa na ufisadi.
Devolved the industry. And those are issues that we want to agree, even with the governor. And sometimes you have to agree. And we are agreeing where the government must come in, the national government, to save the industry. The governors are flexible.
Hayo yalikuwa yamewekwa na jopo kazi hii itaangalia yale yote yalikuwa Windsor, na pia kutakuwa na Windsor 2, washikadau wote watahusishwa ili tupate suluhu la kudumu.
Uwezekano wa kufufuliwa kwa ukulima wa miwa sasa ukisalia mikononi mwa jopo kazi hilo lililobuniwa, suluhu na mikakati itakayobuni ikiwa mojawapo ya tegemeo ya wakulima. Irene Mwangi, KUTV.